Naam, mtazamaji wangu tena nakukaribisha mezani yetu ya ripoti, ikiwa ni majira ya asubuhi, mchana ama usiku. Jisikia nyumbani hapa NEMU Media ni kupashe yanayovuma na kuzua ngumzo sasa hivi mitandaoni ya kijamii.
When GACHAGUA was impeached, he comes from Mlima, Central. Two things happens. Now you can do research on that. How do the people enter in this? Two things happened. He was impeached. Today, GACHAGUA in Milima, he has two things.
What's that?
Driving him now very strong.
What are those?
Sympathy and tribalism. People enter in these things. And already, I'm giving you the answer. He had only two things. Sympathy vote. Yes. He comes from who? From Mlima. Then incitement came in. We are getting finished.
Ni maneno yake mbunge wa zamani wa eneo bunge la Bahati Kimani NGUNJIRI, na kwa wakati mmoja mwandani sana wake naibu rais wa zamani Rigathi GACHAGUA, hasa anakumbukwa na Wakenya kwa kusimama naye GACHAGUA wakati wa mchakato wa impeachment. Lakini kwa sasa jinsi mambo ilivyo ni kwamba Kimani NGUNJIRI anamkashifu GACHAGUA kwa kueneza siasa za ukabila na kutaka kuzua sympathy vote kutoka kwa wenyeji wa eneo hilo la Mlima Kenya, ikiwa ni dhahiri ya kwamba huenda sasa amekita kambi kwa ngome ya kisiasa yake Rais Ruto na yuko tayari kupingana na GACHAGUA kisiasa. Hii ikiwa ni afueni kwa Rais Ruto kwa kuwa kwa wakati mmoja duru za kuaminika ziliarifu ya kwamba Rais Ruto na wandani wake wa kisiasa kutoka eneo hilo la Mlima Kenya walikubaliana jinsi ya kupingana na GACHAGUA. Mojawapo ikiwa Rais Ruto asije karushania cheche za maneno na naibu wake wa zamani, na jukumu hilo likatukwa wanasiasa kutoka eneo la Mlima. Inadaiwa kuwa serikali ingefadhili wabunge kutoka eneo hilo la Mlima Kenya kuharibu na kuzua kizaazaa katika hafla yoyote Rigathi GACHAGUA angehudhuria. Kwa mfano, kwa wakati mmoja mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, maneno yake ilisambazwa mitandaoni ya kijamii akijipiga kifua ya jinsi amejipanga kukabiliana na Rigathi GACHAGUA katika hafla ya mazishi katika eneo la Kirinyaga, lakini na kudai kuwa mwisho wa siku itajulikana nani ndiye kusema kati yake na Rigathi GACHAGUA.
Marihe wega acio murenda kuriha mwire Rigathi wa GACHAGUA marihe wega.
Gũtirĩ.
Rũciũ nĩrĩo ndĩrenda tũthimane hinya na inyuĩ. Mũndũ ũrĩa no bange oke athũkie mathiko rĩ ebange wega.
Gũtirĩ ũndũ
Ndĩroka kũu na andũ 500 na rũciũ nĩrĩo tũkamenya niĩ na Rigathi wa GACHAGUA nũ mũnene, tũkamenya rũciũ.
Lakini yote 9-10, aidha GACHAGUA anakosa kuhudhuria hafla ambayo anashuku kuna njama ya kuitatiza ama anaongea na wafuasi wake kupitia kwa njia ya simu. Na mtazamaji, ni lini Kimani NGUNJIRI alibadilisha msimamo wake dhidi ya Rais William Ruto hata baada ya kuwa mwandani wa karibu sana wa Rigathi GACHAGUA?
Rais anaenda milima na ningetaka nizungumzie mambo haya mimi nikifikiria kama NGUNJIRI. Kwanza nilikumbusha watu ya milima walipigia Ruto 47.4%. Hiyo iliweka watu wengine uchungu sana wakati GACHAGUA alisema mambo ya shares. Muheshimu kama muheshimu, muheshimu ofisi yake. Wache alete ile kitu atawaletea. Mkikumbuka mko na 60.4% na anajua hiyo atawaletea barabara ama atawaletea ni sijui mimi, lakini chochote atalete mupokee. Ingawa mimi ni mtu wa Rift Valley, tuwe very peaceful kwa milima. Wacha tuaibishe shaitani kwa kusikiza rais, apeana ile kitu atapeana, kuliko kuwa incited na vita na mambo ingine na matusi. It is not important at all.
Kwa njia isiyo ya moja kwa moja, Kimani NGUNJIRI anamuunga mkono Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya, huku akimkejeli Rigathi GACHAGUA kwa siasa zake duni. Madai yanayosambazwa mitandaoni ya kijamii sasa hivi ni kwamba Kimani NGUNJIRI anapinga GACHAGUA akiwa na matumaini ya kwamba Rais Ruto atampa kazi serikalini. Lakini mtazamaji wangu, tukiangazia kwa njia nyingine, na hii ni maoni yangu kibinafsi, huenda Rais Ruto baada ya kugundua ya kwamba.
Umaarufu wa Rigathi Gachagua unazidi na kwamba wandani wake hawawezi kukabiliana na umaarufu huu wa Gachagua, basi Rais Ruto akaamua kumteka Kimani NGUNJIRI hadi kwenye ngome yake ya kisiasa ili kumtumia kupingana kisiasa na Rigathi Gachagua. Na kutokana na ukweli ya kwamba kwa sasa Kimani NGUNJIRI hayumo serikalini, basi Rais William Ruto huenda akamtumia kama karata mwafaka kupingana na Rigathi Gachagua, na hakuna wakati Gachagua ama wafuasi wake watadai ni serikali inapingana naye, hivyo basi kuepusha utawala wake na matope ya kisiasa. Rigathi Gachagua atamjibu Kimani NGUNJIRI? Mtazamaji, nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na kisha nikuombe ukumbuke kubonyeza subscribe button na alama ya like ili uzidi kupokea taarifa za aina hii, ikiwa ni kituo nambari 2 nyuma ya hakuna. Hapa ni NEMU Media.